Yes, ni katika mwendelezo wa matangazo haya ya Dar es Salaam Net Event, na sisi kama nPoint tunakuletea kile ambacho kinajiri huko mtaani. Tunakuletea Net Event mtaani, Net Event kitaa. Hapa nilipo ni kanisa la Adventista wa Sabato Magomeni, ambapo ndipo mkutano huu wa Dar es Salaam Net Event, au kwa kifupi tu ili uweze kuufahamu unaitwa DAR NET Event, ndipo ambapo unazidi kusonga mbele. Ni wiki ya tatu sasa kuelekea mwisho au miisho ya mkutano huu wa Dar es Salaam Net Event. Hapa pamoja nami siko peke yangu, Radian ananipatia nguvu, lakini pamoja nami ni Dennis Julius pamoja naye Samuel Matekere wakihakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia kwa uzuri kabisa. Mtangazaji wako anaitwa Joshua Sorongai. Ninatamani tuweze kujua huko mtaani ni kipi ambacho ni namna gani watu wanabarikiwa, ni kipi ambacho kinajiri huko mtaani kutokana na hii mikutano ya Dar es Salaam Net Event inayozidi kusonga mbele hapa. Na kikubwa ambacho ninatamani kukifanya kwa ajili yako leo cha pekee, ninatamani kumuuliza mlinzi hata huyu mmoja anijuze. Yeye anahakikisha kwamba haya mazingira yanakuwa salama, lakini je, anabarikiwaje mbali na yeye kuhakikisha kwamba mazingira haya yanakuwa na usalama? Lakini kabla sijamfikia mlinzi, twende mtaani tukaangalie kile tukapate kujua ni kipi ambacho huyu ambaye anafuatilia mkutano huu anabarikiwa nacho. Na hapa getini nimebahatika kukutana na miongoni mwa watu ambao wanaanzisha au mwendelezo haya matangazo. Dada, habari za mchana?
Salamu, habari.
Nzuri sana. Kwa niaba yake mtazamaji wa nPoint Z, tujuze wewe ni nani? Mimi nakufahamu, ila kwa niaba yake huyu tujuze.
Naitwa Mercy Kanaeli, ni mtangazaji wa Hope Channel Tanzania.
Nipo na Mercy Kanaeli. Huyu bila shaka ni mmoja na miongoni mwa watu ambao wanahakikisha matangazo haya. Wewe ambaye upo nyumbani kupitia kisumbuzi chako cha Azam Channel ya Hope Channel unaipata kwa uzuri, ni miongoni mwa producers na director wa Dar es Salaam Net Event. Wewe kwako inakubarikije?
Kwa kweli inanibariki kwa sababu unajua unapokuwa umekaa unafanya kazi na wewe unasikia. Kwa hiyo yale yote ambayo yamelengwa kwa mtazamaji na msikilizaji na mimi nakutana nayo, yananibariki, yananibadilisha. Namshukuru Mungu sana kwa hii nafasi.
Yaani unabii unaelezewa kama hadithi fulani hivi yani.
Unabii umerahisishwa. Yaani unaelezewa in a very simplified form. Kwa hiyo yani hata mtu ambaye hajawahi kabisa kukutana na mambo ya unabii anaelewa vizuri kabisa.
Ni kama vile AI imetoka Kenya ikafika Dar es Salaam.
Yeah, Pastor Munene anatubariki sana. Anatubariki sote.
Ladies and gentlemen, huyu ni Mercy Kanaeli. Najua nimemshtukiza. Twende tukazidi kujua kile ambacho kinajiri huku mtaani. Habari za wakati huu jamani? Kwema. Mimi naitwa Joshua Sorongai kutoka nPoint. Natamani kujua tu hii mikutano inabariki vipi? Nikianza na wewe mama, utatuambia unaitwa nani, alafu tuambie inakubariki vipi. Sio lazima useme vingi, vichache tu.
Mikutano inanibariki, masomo ya kaya na familia, tunajifunza jinsi ya kulea familia zetu, pia masomo ya mafundisho makuu yananibariki sana.
Inanibariki kwa vingi kwa sababu tunafundishwa jinsi ya kuishi na familia zetu. Yaani mambo mengi kiufupi, haichagui dini, ukiwa Muislamu, Mkristo, vyote unaweza kusikiliza.
Naitwa Zawadi Simon Elisha.
Zawadi Simon Elisha, wewe umekuwa ukihakikisha kwamba ulinzi hapa kanisa la Adventista wa Sabato Magomeni upo. Yaani kwa siku wageni wanaweza kaja 3,000, 5,000, saa zingine idadi ikawa kubwa, hata mimi kukisia inaweza ikawa ngumu. Wewe mikutano inakubariki vipi au imekubariki vipi? Ni wiki ya tatu sasa hii. Imekubariki vipi licha ya wewe kuhakikisha kwamba eneo lako la kazi ni salama?
Mimi nimefurahi kwanza kabisa kwa sababu ulinzi uko salama, tunaimarisha mali za watu ziko salama, pamoja na watu ambao waumini wanaoingia hapa na vyombo vyao vya moto vikiwa salama, wanaingia na kutoka vikiwa salama. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunapata vitu viwili kwa mpigo, yani neno la Mungu tunajifunza na pia mambo yetu yanaenda shwari.
Mimi sina la ziada. Hiyo ndiyo ripoti ambayo nilikuwa nayo kwa ajili yako mtaani. Hii sio mwisho. Hadi kufikia siku ya Jumamosi pia nitakuletea ripoti nyingine ya kile ambacho kimejiri katika mikutano hii ya Dar es Salaam Net Event. Kwa niaba ya timu ambayo imekamilisha matangazo haya, Dennis Julius nyuma ya kamera, pamoja naye Samuel Matekere, bila kuisahau Radian Limited ambayo imetupatia ujazo wa nguvu kwa uzuri kabisa. I'm your host Joshua Sorongai, hadi tena wakati mwingine. Kwa heri.